Yani kiukweli, in short ni kwamba ngoma ipo na kabisa kabisa leo ndio nimeamua kwamba kesho inatoka rasmi.
Yeah.
Kesho tarehe 9 inatoka kama ambavyo niliongeaga before kwamba mwaka huu nyimbo zangu zitatoka tarehe 9, tarehe 6, 19, 16, 29, 26.
Yeah. Yeah.
Hivyo yani tarehe hizo zenye 9 na 6 ndizo ambazo zitakuwa zinatoka. So kesho ni tarehe 9 hiyo ngoma inatoka, inaitwa Shika Adabu Yako. Walioanza kupanic before, sijui kusikia kilichomo ndani, lakini kuna mengi zaidi.
Yeah.
Ngoma inatoka kesho. Sijui nini kitaenda kutokea, lakini kesho nyimbo ndio inatoka na iko tayari.
Okay. Na
Ya, sina mengi ya kuongea zaidi ya kwamba nafikiri wenye kupambana labda watapambana, lakini mimi nachoangalia, mimi naongea ukweli, mimi narekebisha. Huu ni muziki ambao muziki wa hip hop unamruhusu mtu kufanya kitu kwa ajili ya kurekebisha. Muziki wa hip hop ni harakati, unamweka mtu sawa. Mimi nimeongea vitu ambavyo vinazungumzwa mtaani, vitu ambavyo vipo, na kuwaweka watu sawa, sio ugomvi, lakini atakayetaka ugomvi tutaona nini kitatokea.
Sasa okay, Brother Nay, lengo kubwa la wewe kutunga huo wimbo ilikuwa ni nini? Yaani dhumuni.
Ni kuweka vitu sawa, ni kuweka vitu sawa. Kama kuna watu wamelala, kuna vitu vimelala. Muziki wetu pia kama umepoa hivi lazima kuwa kuna mshamsha, ndio kidogo kuna changamka, kuna vitu vimelala, kuna mambo yamekaa kaa hivi hayaeleweki. Nimeongea vitu vingi vingi sana.
Sasa utaachia track peke yake au na video pia unategemea kuitoa?
Yeah. Ni audio peke yake, naachia audio peke yake. Labda kitu ambacho naweza kuzungumza kwamba nishawahi kusema kwamba mwaka huu nafikiri nitakuwa na speed ya tofauti kidogo.
Yeah.
Tutakuwa tuna speed ya tofauti kidogo na ambayo watu wameizoea. Na nadhani kwa mashabiki wangu wataenjoy zaidi na nafikiri watarelax na kujivunia kwamba tuna jamaa ambaye ameamua kufanyia kazi na kuturidhisha mashabiki wake. This time speed ni ya tofauti, kila kitu kiko tofauti.